Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada ya sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adh-dhikru qabla al-wudu, uradi au utajo kabla ya udhu. Kuna tofauti baina ya adh-dhikru wad-du'a. Kuna tofauti baina ya adh-dhikru wad-du'a, tofauti ndogo. Kwanza, adh-dhikru ni ule utajo ambao ndani yake hauna dua, imma kuna kumsabihi Allah au kumtukuza Allah au kumtakasa Allah au kumsifu Allah. Hiyo inaitwa nini? Adh-dhikru. Mfano kusema subhanallah ni nini hii? Hii ni adh-dhikru. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na wakati mwingine adh-dhikru ndani yake inakuwa ina ad-du'a, na ndio maana vitabu hivi utakuta wameandika adh-dhikru wad-du'a, vitabu vinavyoelezea nyiradi na dua. Na dhikrullah subhanahu wa ta'ala ala thalathati aqsam au arba'ati aqsam. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kupo katika vigawanyo vitatu au vigawanyo vinne ambavyo ahlul ilmi wamevielezea. Na neno dhikru lina maana mbili. Dhikru ina maana kukumbuka. Tukisema dhikrullah kwa maana kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikru pia ina maana ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi maana mbili zinafanya kazi. Sasa sehemu ya kwanza dhikrullah ni dhikrullah fil qalbi, ni kumtaja Allah katika moyo. Tukisema kumtaja Allah katika moyo, kwa maana unamkumbuka Allah kwa yale ambayo aliyokufanyia, yale ambayo aliyoyafanya, ukubwa wake, uwezo wake kwenye kuwalea viumbe wake. Na hili jambo lina athar katika moyo. Masuala ya khushu' na tawadhu inapatikana katika dhikrullah. Na ndio ile aya katika Qur'an Allah akasema, la bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni kwenye kumtaja Allah zinatulizana nyoyo. Kwa maana unapokuwa katika moyo wako unamkumbuka Allah mara kwa mara, basi unakuwa una utulivu. Na hii ndio a'la al-maqamat, ndio daraja iliyokuwa juu zaidi, ndio daraja ya wacha Mungu. Alafu kuna dhikrullah fil lisan, kwa kumtaja Allah katika ulimi, duna alqalbi, pasi na moyo. Unamtaja Allah lakini moyo wako ni ghafi. Unasema subhanallah, lakini akili yako inafikiria pesa, inafikiria madeni, akili yako inafikiria mpira, akili yako inafikiria biashara, lakini unamtaja Allah. Kama vile mtu anasoma Qur'an lakini moyo wake haupo kwenye Qur'an, huyo anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na anapata thawabu. Alafu kuna daraja ya kumtaja Allah fil qalbi wal lisan, kwamba mtu anamtaja Allah katika moyo na katika ulimi. Kwa maana unaposema subhanallah, bismillah, Allahu akbar, moyo wako na ulimi wako vinaendana sambamba, Na hii ni daraja ya auliya Allah, na si daraja nyepesi mtu kuifikia, na lazima mtu awe na ilmu ndio anaweza kupata daraja hiyo. Na daraja ya mwisho ni adamu dhikri, ni kuto kumtaja Allah, na hii ndio inaitwa al-mughaffalun au al-ghafilun, watu walioghafilika, kwa maana haipo katika daraja ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, yupo katika daraja ya mwisho ambayo ndio wale wanaosumbuliwa na mashaitani. Ukiona mtu anasumbuliwa na mashaitani, alama ya kwanza ni kwamba ni mtu ambaye ni ghafil an dhikrillah fil qalbi wa fil lisan. Tumeelewana? Hii kitu muhimu sana kufahamu hicho. Jambo la pili kabla tujaenda katika maudhui ni kwamba hizi adhkar ahlul ilm wamezigawa katika sehemu mbili. Kuna adhkar ambazo ni mutlaqa, kuna adhkari ambazo ni mutlaqa, yani hazijafungwa kwa muda, kwa sehemu wala kwa mahali. Adhkaru mutlaqa ni radi ambazo ni mutlaqa, kama vile kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, subhanallah bihamdi, subhanallahi alazim. Hii ni dhikrullah mutlaq ambayo hujawekewa idadi maalum ya kusema, hujawekewa mahala maalum pa kusema, utasema kwa mujibu wa uwezo uliokuwa nao. Alafu kuna adhkaru ambazo ni muqayyada, adhkari ambazo ni muqayyada, zimefungwa, zimefungwa na sehemu, zimefungwa na muda, zimefungwa na tukio, zimefungwa na wakati. Hizi adhkari ndizo ambazo tunazosoma sisi hapa, ambazo hauruhusiwi kuzisema mahala popote tofauti na pale ambapo palipowekwa. Hauruhusiwi kuzihamisha adhkari hizi kuzisema mahala popote, hata kama maana zake ni nzuri. Mfano uradi au dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, huruhusiwi kuisoma mahala popote zaidi ya kuingia chooni peke yake, hata kama maana yake inaweza ikafanya kazi mahala pengine, kwa sababu mashaitani wapo. Sasa mfano wewe unatembea barabarani ukaanza kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, itakuwa si jambo la sawa, sababu sio mahala pake. Kwa hiyo adhkari tunazosoma sisi ni zile adhkari ambazo ni muqayyada, imma bilwaqti au bilmakan au bilfi'l, zimefungwa kwa sehemu, kwa muda au kwa kitendo. Sasa adhikru qabla alwudu, utajo au uradi kabla ya udhu, kwa maana kabla mtu hajatawadha anatakiwa aseme baadhi ya maneno. Hadithi ya kwanza, an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la salata, hakuna swala. Na la hapa nafiyatun lisihha, la inakataa kusihi, kwamba la salata, hakuna kusihi kwa sala. La salata, hakuna kusihi kwa sala. Liman, kwa yule ambaye la wudhu'a lahu, hana udhu yeye, hana udhu yeye. La salata, hakuna kusihi sala. Liman, kwa yule ambaye la wudhu'a lahu, hakuna udhu kwake yeye, kwa maana hakutawadha, hayuko tahara, akiswali swala yake la tasih, swala yake haisihi. Wala wudhu'a, wala hakuna udhu, kwa maana hakuna kusihi kwa udhu. Wala wudhu'a, wala hakuna kusihi kwa udhu. Liman, kwa yule ambaye lam yadhkur isma Allahi ta'ala alayhi, hakutaja jina la Allah ta'ala, Allah alitukuka, alayhi, kwenye huo udhu. Wala wudhu'a, wala hakuna udhu, hakuna kusihi kwa udhu, kwa maana udhu utakuwa sio sahihi. Liman, kwa yule ambaye Lam yadhkur isma Allahi ta'ala alayhi, hakutaja jina la Allah ta'ala kwenye udhu huo. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Na hadithi ya pili, hadithi hii ya kwanza rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wal Hakim. Hadithi ya pili, an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri Allah mridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la wudhu'a, hakuna kusihi udhu. La wudhu'a, hakuna kusihi udhu, liman, kwa yule ambaye lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakutaja jina la Allah kwenye udhu huo. Lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakutaja jina la Allah kwenye udhu huo. Hizi ni hadithi mbili ambazo zinaelezea kumtaja Allah katika udhu. Na kumtaja Allah ni kusema bismillah, ndio dhikrullah bismillah. Yani tuposema lam yadhkur isma Allah, hakutaja jina la Allah kwa maana hakusema bismillah. Na hairuhusiwi kusema kutoa jina la Allah lafdhul jalala ukaweka jina lolote katika majina ya Allah, mfano ukasema bismi rahman au bismi akbar au bismi al-ghafur au bismi at-tawwab, la yasih. Tumika lafdhul jalala peke yake. Hadithi hizi mbili wanaochuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake. Wanaochuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake, na al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema lam yasih an an-nabii sallallahu alayhi wasallam hadith at-tasmiya fi al-wudu. Hadith at-tasmiya fi al-wudu lam yasih an an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayoelezea kusema bismillah katika udhu hakuna hadithi hata moja iliyokuwa sahihi. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Talkhis al-Habir, Sheikh al-Albani katika Irwaul Ghalil wametoa maelezo marefu sana kuhusu hadithi hizi mbili na hadithi nyingine mfano wa hizi ambazo hatukuziweka. Wakasema kwamba kikusanya riwaya zote ambazo zina dhaifu ndani yake, kuanzia hii riwaya ya Abu Huraira, riwaya ya Abu Sa'id al-Khudri na za masahaba wengine, ukizikusanya zote zinapata nguvu ya kwamba hili jambo lina asli. Kwa hiyo baadhi ya wanaochuoni wakaona ya kwamba hadithi hii ni hadithun hasan bimajmu'i turuqihi, kwamba ni hadithun hasan kwa ule mkusanyiko wa njia zake na zile shawahidi zake. Lakini jambo la pili ni kwamba pamoja na hayo yaliyojitokeza yote na kutokana na udhaifu wa hadithi ya kusema bismillah qabla alwudu, ahlul ilmi wanasema kwamba kusema bismillah kabla ya udhu ni mustahabu au sunna walaysa biwajib. Kusema bismillah kabla ya udhu ni mustahabu au sunna walaysa biwajib, kwa maana mtu ambaye atakayesahau kusema bismillah kabla alwudu, udhu wake ni sahihi, na akisahau akakumbuka katikati, basi hana ulazima ukileta ile bismillah. Wallahu a'lam.